Tangu Ruto amwambie Opiyo Wandayi atumie akili tigiwii. Tangu Ruto amwambie John Mbadi tigiwii, tumia akili. My friend, mimi kama bado unaimba two term 10 bila break, my friend, tutakupeleka Mathare. Enda Mathare uangaliwe akili. Kama we ni Mjaluo na bado unaimba two term, my friend, I'm very very sorry for you. Hujui unasema nini. Ruto mwenyewe amemwambia Opiyo Wandayi hana akili, John Mbadi hana akili. Mtu akikwambia tigiwii, tumia akili, kumaanisha before akwambie hivyo hauna akili. Au CS wawili kutoka Luo Nyanza hawana akili. Kwa nini nasema hawana akili? Kwa nini nasema hivyo? Hawana akili. Hawa Wajaluo wawili wangekuwa na akili sahi sahi vile tunaongea, contracts, yani tenders, ingekuwa inaua Wajaluo. Tenders. Wacha niwaulize Wakenya, kama chairman of budget committee National Assembly Samuel Atandi Jaluo, CS of Treasury John Mbadi Jaluo, ni nani mwingine unamhitaji kuweka sign? Ni nani mwingine unamhitaji kuweka sign? Ni nani mwingine? Hawa walipewa kazi lakini wanalala, na tuliambiwa ni expert. Expert gani? Expert gani? William Samoei Ruto anafanya comparison kwa wale ambao walikuwa kwa hizo dockets before, wako aje na kina John Mbadi wako aje? Samuel Atandi alilia akalia akalia, anasema anataka hiyo position ya Ndindi Nyoro. Chairperson of Budget Committee National Assembly alilia anataka, alipewa. Anafanya nayo nini? Si ni kulipa gym 500,000 per month, si ndiye anafanya? Anataka kupigana nani? Samuel Atandi anataka kupigana na nani? Anataka kupigana, anaenda maandamano, anataka kupigana na mapolisi, anaenda maandamano. So Wajaluo, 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 tufanye ile siasa ya kueleweka, tufanye siasa ya kueleweka, tusiimbe 10 bila break two term na wale viongozi kule juu, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, au ndio wanapokea pesa kutoka kwa William Samoei Ruto, alafu anakuja anakwambia imba two term, imba 10 bila break, na wewe hujui maana ya kuimba two term, 10 bila break. Niwaulize, sahii mnaimba 10 bila break two term sababu Ruto amelaunch barabara au sijui inaitwa Ring Road kutoka Port Victoria mpaka Muhuru Bay. Niwaulize Wajaluo wenzangu, hata kama ni kulaunch projects, si ni haki yako projects zifanywe kwa hizo maeneo, ama sio haki yako? Kwa katiba inasema ya kwamba kila Mkenya anafaa afanyiwe maendeleo ya kisawasawa. Unanielewa? So wacheni kupiga kelele papa papa pa. Hizo siasa za kitambo achana nazo, achana nazo siasa za kitambo. Tukiangalia vizuri sana hizo projects Ruto ana launch Luo Nyanza, anapima nazo watu. Ruto hachi kupima watu, anataka mpigie kura ndiye amalize hizo project. Na nani atampigia Ruto kura?
Kama Wajaluo hawakuwa wanampigia Ruto, the late Raila Amolo Odinga kura, Wajaluo hawakuwa wanampigia Raila Amolo Odinga kura, so watampigia William Samoei Ruto? Watu waache mambo za akili dogo, watu wachanuke. Wajaluo, nyinyi ni wale ambao walichanuka kitambo sana kisiasa. So mtu asikuje Luo Nyanza anadanganya Wajaluo, sijui SGR, ati project ya SGR ati sasa itaenda Kisumu. My friend, project ya SGR itaenda Kisumu, sijakataa itaenda Kisumu County. Main terminus itakuwa pale Muhoroni. Nikuulize swali, akina nani wata benefit? Akina nani wata benefit? Achana mambo ya umepanda SGR, umeshuka pale Sondu, umeshuka pale Muhoroni. Hapana, achana hiyo. Sasa backbone ya SGR unajua ni nini? Acha mambo ya kubeba beba watu. Eh? Backbone ya SGR ni biashara. Kontena ngapi zitakuwa zinafika Muhoroni main terminus? Ni kontena ngapi? Unanielewa? Ni kontena ngapi zitakuwa zinafika hapo per day? Na hizo makontena ni za nani? Hiyo ndio biashara ya SGR. SGR sio mambo ya kubeba watu tu, my friend. Kama ni kubeba watu, SGR haitaenda Luo Nyanza kila mahali. SGR ikitoka Naivasha itaenda Narok. Kutoka Narok iende Bomet. Kutoka Bomet iende Nyamira. Kutoka Nyamira iende Sondu. Kutoka Sondu iende pale main terminus Muhoroni. Hebu niambie, Wajaluo watakuwa na stations ngapi? Eh? Kwa hiyo route ya SGR watakuwa na stations ngapi? Wacha tuseme tu hiyo ya Muhoroni peke yake. Ya Muhoroni, tusiseme mpaka Malaba. Ya Muhoroni peke yake, Wajaluo watakuwa na stations ngapi? Si ni mbili? Hiyo ya Sondu na hiyo ya main terminus Muhoroni. Alafu yule Mjaluo anatoka Suba, akishuka pale Sondu, unajua atatumia pesa ngapi mpaka Suba? Huyo Mjaluo atatumia almost 1200 ndio afike wapi? Suba. Si afadhali upande basi kutoka Nairobi mpaka Suba? Na yule Mjaluo kutoka Migori, Mjaluo kutoka Migori atatupia pesa ngapi kutoka Sondu mpaka Migori? From Sondu to Migori, let me just check. Hatuendi mbali. From Sondu to Migori. From Sondu to Migori. Let me check. Fare. Fare ngapi? Sondu to Migori. Sondu to Migori. Alafu ndio tujue tutaenda hasara ama hatutaenda hasara, kwa sababu tusidanganywe na vitu dogo dogo. Ayayaya. Fare from Sondu to Migori. Migori. Fare from Sondu to Migori. Sondu to Migori. Sondu to Migori. Sondu to Migori. Sondu to Migori is from Sondu to Migori. From Sondu to Migori is 500. 500 Kenya shillings. Unaona? Sondu to Migori 500 Kenya shillings. Alafu wewe umetumia pesa ngapi? Umetumia 1000. Sasa hii watu wanadanganywa. So Wajaluo tusidanganywe. Tusidanganywe, mimi nakwambia tusidanganywe. Tukue makini sana. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East Constituency, Nairobi County. Thank you very much. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.